Nakuona bwana, ndugu yangu, ulivyofanya fanya umepiga chafya.
Yaani ishaisha, yaani mpaka nimepiga chafya ishaisha.
No. Yani hapo ni mwendo wa kuwakili, kuwakimbiza, au sio?
Ndio maana nakwambia mimi uganga wangu wa kuoteshwa, nimekutoa kule nimekuleta hapa ili ujue.
Sema ndugu yangu, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Yaani unanishangazia kitu kimoja, yaani namaanisha wewe yaani wewe hujazaliwa hospitali, yaani umeoteshwa ni kama mgomba yani, uongo. Au sio bwana?
Sio hivyo wewe wamezoea kukuita Zuchu, Zuchu sijui nini.
Mimi umezoea kuniita Zuchu. Kwanza mimi ukiniona mimi si Zura.
Acha kujidharau. Nishakwambia mimi ndo mganga Rahajei, uganga wangu mimi wa kuoteshwa. Hiyo ndoa shaka kabisa, yani ushanielewa? Nimekutoa kule nimekuleta hapa, nimeoteshwa bwana, hapa ndo kwenye dawa. Ushanielewa? Ndio maana umeona nimechuma hizi dawa kama unavyoona pale. Ushaona dawa imekubali, yaani imekubali kisawasawa, ushanielewa?
Nishakuelewa.
Sasa kuna masharti machache sana ambayo nataka nikupe, yapaswa uyazingatie.
Niyazingatie.
Usipoyazingatia baba, utaitwa Zuhura kila siku.
Naweza kanipeleke hata moto. Nikapika mahindi yangu.
Watakuchachua. Ushanielewa?
Watanichachiwa kama ndimu. Mimi kuchachuliwa sitaki baba. Mimi nataka nichachiwe mwenyewe.
Sasa turudi katika mizimu.
Ndio.
Nilivyoagizwa ndio nataka nikupe maagizo hayo hayo.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa? Zingatia. E bwana, usije ukaharibu maagizo haya ndio ninayokupa. Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Nimeshika dawa mbili hapa, kuna majani, kuna mizizi.
Dawa mbili. Sasa hii hapa mbona inaonekana hii kama miti.
Ushanielewa?
Inabidi mimi nile miti, uongo?
Sijamaanisha hivyo, ila ndio maana nakwambia kwamba inatakiwa unisikilize na upate masharti.
Nakusikiliza baba, ndio maana nimetulia.
Umeona hizi dawa zina umuhimu sana kwako.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Umeona hii ni dawa kubwa sana.
Ndio majani.
Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Usifikirie majani ya chai ukaenda kuweka katika chai.
Sawa.
Zingatia ninayokuambia.
Nazingatia baba.
Umeona hii pia ni dawa nzuri sana.
Yes, miti hiyo.
Lakini ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wako.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Tunarudi katika pointi. Hii dawa hii unaenda kujibarabaza mwili mzima kote, hakuna mpuzi wowote wa kukusumbua.
Kote. Sawa.
Ushanielewa?
Nishakuelewa baba.
Na hii dawa hii unaenda kuchemsha, ukishakunywa, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Zingatia masharti kijana, zingatia.
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa baba.
Ukishakunywa kamwe hutozulika na vitu vidogo vidogo kama sumu.
Sawa.
Umeshanielewa?
Nishakuelewa. Kwa bwana mganga Rahajei, kama unavyojitambulisha kaka. Namaanisha hii dawa hii nikiitumia kabisa, nikienda kumtongoza mke wa mtu fresh baridi na ingia naye guest anioni. Baba umeua baba, na unavyopenda wake za watu.
Sasa huko ni kuzini, tuingie katika mizimu.
Sawa.
Ulilotaka wewe ni kukusaidia kuhusiana na matatizo yako ya kufuatiliwa na masuala ya mizigo yako, sio?
Ndio ndio.
Ushanielewa?
Nishakuelewa baba.
Acha masuala ya wanawake wa watu, utaingia kubaya.
Sawa. Sawa.
Sawa? Mbona hii sijakufafanulia kiundani jinsi gani unavyotumia hii. Pia ni nzuri sana hasa kwa vitu vibaya.
Hii hapa hii.
Pindi utakapochemsha hii ukinywa, mtu hata kama akikupa sumu, yani wewe uko shwari kabisa, yani burudani kabisa.
Yaani burudani. Basi.
Kuna wale washikaji wengine kama unavyosema najiita Zuchu,
Kina Zukura.
wanaweza wakakuchachua, si ushanielewa?
Kweli.
Unaweza ukaenda nao wakakuwekea kitu chochote katika kinywaji wakakuchachua.
Kweli. Wakanichachua. Kweli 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 baba, kweli.
Hii inasaidia, hii inasaidia sana.
Kweli nashukuru sana.
Turudi katika pointi.
Ya.
Shika hii, pokea na mkono wa kushoto kama unavyoniona nimepokea hivi. Shika hiyo. Ukitaka kutoka kwenda kufanya mambo yako, zingatia masharti. Utajipapasa kila sehemu, utajibarabaza kila sehemu.
Baba.
Imeisha hiyo, ushanielewa?
Sawa. Sawa.
Shika la hii.
Mkono wa kushoto pia una.
Kama nilivyokupa, usiziunganishe hizo dawa.
Sawa. Nashika hivi.
Usiziunganishe hizo dawa, zina utofauti. Ila hii ukichemsha asubuhi ukinywa, inadumu ndani ya mwezi mmoja.
Yaani mwezi mmoja yani.
Mwezi mmoja.
Na hii ndio uliniambia nikinywa chochote sifi.
Ufe.
Sawa.
Sawa, tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Zingatia masharti kijana, zingatia.
Nimezingatia.
Mimi ndo mganga Raha J.
Nimezingatia baba. Raha J, Jay Melody, raha kupendwa raha.
Hivyo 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 hivyo,
Raha jamani we. Mganga Raha J wewe una raha.
natoa kama zote.
Sawa.
Sawa.
Nimekuelewa baba.
Sasa cha kufanya, zingatia masharti, nenda.
Maokoto vipi kuhusu maokoto?
Hilo sijali. Maokoto pindi utakapokamilisha kazi yako, ili nachotaka mimi uniamini.
Sawa mganga.
Imeisha hiyo.
Nimekuelewa. Sawa, nashukuru.
Zingatia hiyo.
Haina shida basi.
Acha mimi niendelee na kazi yangu, maana kuna mgonjwa mwingine kama wewe anahitaji shughuli kama hiyo.
Sawa. Basi mimi ndugu yangu, basi ngoja niende hivi kaka nikarekebishe masuala yangu basi.
Haina shida.
Nashukuru bwana Raja.
Nakutakia kila la heri, kila la heri.
Nashukuru sana kaka. Haya bana. Nilikupenda paka kufuru, nikawa naweza jizuru ukiwa mbali. Tena nikakupa na huru, ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari, ukaenda kudeti na wale miukuna sota weule. E bwana, my name is Gach Boy. Ni Mchaga fulani ambaye niko Bongo peke yangu mwenye rasta kama hizi, au sio bwana? Ya, mimi ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kuigiza pia. Nafanya sanaa zangu katika kundi la Sharukan Film, kampuni ya movie hiyo. Pia Movie zetu zinapatikana kwenye channel ya YouTube ya Bongo Hood TV. Ukienda pale ukiandika Bongo Hood TV utaniona Gachu Mnyama. Pia ukienda pale Instagram utakuta kuna account iko open, si ndio semaje, au haina picha yani, haijawekwa chochote. Gachu unaacha nafasi boy. Unyama mkali unakuwa unanifollow, unyama unakuwa unaisha. Alafu pale Bongo Hood usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunapokosea tukosoeni, tunapofanya vizuri tukubalini, sisi tunawakubali. Unyama ni mwingi, unyama ni shazi. Hizo.